Lakini wewe Jehova ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa kuaminika, ni Mungu wa kuaminika katika jina la Yesu. Tawala Mungu mwema, tawala mtakatifu. Wewe ni mtakatifu sana, hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba kushukuru. Amen. Hallelujah. Wangapi wana furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana? Hallelujah. Hallelujah. Na umekuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya Bwana. Haujaja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya watu. Unaweza ukafocus vizuri ukijua ya kwamba umejileta mbele za Bwana. Amen. Hallelujah. Yes God. Hallelujah. Glory to God. Asubuhi ya leo nilikuwa nawaza kuhusu Lazaro alipokuwa amekufa. Kuna vitu vinaweza kutokea maishani ukasema Yesu uko wapi? Alafu vikaonekana ndio vinazidi kuharibika. Kumbe ndani ya kule kuharibika ndio Mungu atajitwalia utukufu. Hallelujah. Wakati mwingine mambo yakiharibika na sisi tunachanganyikiwa. Lakini kumbe ndani ya mambo kuharibika ndimo Mungu anamotokea. Kwa hiyo alisubiri mpaka Lazaro amekufa, akafika siku ya tatu. Walipomuona Yesu akamwambia Yesu, lakini mbona tulikuita ukuja? Mbona tuliomba ukuja ule wakati tuliotaka? Kumbe Bwana anakuaga na wakati wake. Na wakati wake yeye hawahi wala hachelewi. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes God. Asante Yesu. Hallelujah. Ndio Bwana. Ndio Mwokozi. Asante. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Tumekuja kumwinua Bwana Yesu Mwokozi wa wote. Tumekuja kumwinua Bwana Yesu Mwokozi wa wote. Baba, tumekuja
Tumekuja kumwinua Bwana Yesu Mwokozi wa Asking may your presence move in this place in the name of Jesus. God, we don't just want to praise just to praise, Father God, but we want to welcome your presence in this place in the name of Jesus. May you move in this place in the name of Jesus. May you accept our living sacrifice this morning in the name of Jesus. Asante Yesu kwa uwepo wako mahali hapa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus, for your Holy Spirit. Thank you, God, for your presence in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Asante Yesu. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana asubuhi ya leo? Haleluya. Kama uko tayari kumsifu Bwana asubuhi ya leo, hebu piga shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Thank you. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema.
Ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana. Unabakia, unabakia
Haleluya. Haleluya.
milele Baba,
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele.
unabakia Haleluya. Lokotikala Nzambe, lokotikala Nzambe, lelo lobi libela, na libela
Jina lako na kulitukuza, tunaliheshimu jina lako na kuliinamia, kwa maana ni jina lipitalo majina yote. Kwa jina hili tunafunguliwa, kwa jina hili tunatakaswa, kwa jina hili tunawekwa huru, kwa jina hili tunainuka tena, kwa jina hili tunatiwa nguvu tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Eshataka kebebekesikata yokotopokorabakasa yatokorabaseke.
Tunajimimina mbele zako tena, tukisema wewe ni baba yetu, tukisema wewe ni nguvu zetu, tukisema wewe ni afya ndani ya mifupa yetu, ndani ya minofu yetu. Wewe ni mwema, wewe ni uzima katika jina la Yesu. Roho wako akatawale asubuhi ya leo, Roho wako akatuguse asubuhi ya leo, tukawe wapya asubuhi ya leo, roho zetu zikaponywe, roho zetu zikasimamishwe na nguvu zako asubuhi ya leo, maana ndani yako iko nguvu, ndani yako uko uweza, ndani yako iko mamlaka ya kubadilisha enzi zote za dunia hii. Haleluya! Katika jina la Yesu, enzi yako peke yako ndio isimame, mamlaka yako peke yako ndio yasimame Bwana. Utukufu na wewe Jehova, mamlaka na wewe Bwana. Tunakupenda asubuhi ya leo na mchana wa leo, tunaimimina mioyo yetu tena Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa na utukufu Bwana. Kamguse kila mmoja wetu Bwana, tusitoke kama tulivyoingia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana karibu. Roho Mtakatifu wa Bwana, weka makao ndani yetu, katutakasa na kutusamehe tulipokutenda dhambi, kwa maana maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele zako Bwana. Ukatutakase kwa jina la Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to your name, Jesus. You're awesome God. Nobody like you, Jesus. Everything is under control. In the name of Jesus. Hallelujah. Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme. Mikono juu, mikono juu. Wewe ni Bwana. Hallelujah. Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme,
Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme,
Bwana, ndio Bwana, sema ndio Bwana, yes, ndio Bwana, oh sema ndio Bwana, sema ndio Bwana, oh tunasema wote ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Haleluya. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote. Tunaendelea kukabidhi ibada hii mikononi mwako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana tawala, endelea kutamalaki katika jina la Yesu. Ukamguse kila mmoja wetu sawa sawa na uhitaji wake Bwana. Tunaomba na kushukuru. Pokea sadaka zetu za kukusifu na kuabudu. Tunaomba na kushukuru, na kila kinywa kiseme amen. Amen. Ndio Bwana, ndio Bwana,
Asante Mungu wetu mwema kwa wakati huu tuko mahali hapa sasa. Endelea kukaa katikati yetu, endelea kufurika katikati yetu, Roho Mtakatifu, ukatubariki leo kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja sema haleluya kwa sauti, sema haleluya kwa sauti tena, sema haleluya. Niwasikie kwa sauti, sema haleluya kwa sauti, sema haleluya, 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 haleluya. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa leo. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa leo. Roho Mtakatifu anatutembelea. Tunamshukuru sana kwa nafasi anayotupa Roho Mtakatifu, ni kwa neema yake. Asante Roho Mtakatifu, tunakutukuza sasa. Haleluya, tunakupenda. Asante Bwana. Haleluya, haleluya.
Mungu anasema mahali hapa tofautisha na mahali pengine, atatofautisha mahali hapa na mahali pengine. Atatumika kitofauti. Na watu watamuona utofauti, asema Bwana wa majeshi.
Asante Yesu. Every hand lifted, every hand lifted. Inua mikono yako juu. Inua mikono mwabudu Mungu. Hebu jiachilie mwabudu Mungu.
Baba, kwa maneno matatu makubwa nasema ndani ya kanisa, matatu makubwa uyashike. Pastor Donis, shika maneno matatu makubwa Mungu anaongea na wewe. Atatofautisha mahali hapa na mahali pengine. Atatumika utofauti na watu watamuona utofauti. Maneno tatu asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Inua mikono juu, mwabudu Mungu. Inua mikono juu, kila mmoja, funika macho. Funika macho yako. Funika macho kila mmoja. Inua mikono yako juu. Mikono juu. Hebu sasa jiachilie mwabudu Mungu anayesema nasi. Sio kila mahali anazungumza. Asante Yesu. Jesus. Come on, Joe. Come on, Joe. Come on, Joe again. Come on more. Come on more. Yes.
Hata sasa ninaongea shata ikalabalabasika nilioshaya, niko mahali hapa, niko mahali hapa, asema Bwana wa majeshi.
Come on, Joe. Mwabudu Mungu, anastahili.
Niko mahali hapa, niko mahali hapa, nimejaa, nimejaa tele shata robobosha ikapakalabokosa ikondoloko rabakita ikandoko rabasaka shekelebekesi shotolobokoti
Mwambie asante.
Wewe ni wa thamani kwangu. Ya, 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 ya. Wewe ni wa thamani kwangu. Ya, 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 ya. Wewe ni wa thamani kwangu. Baba ni wa thamani kwangu. Ni wa thamani kwangu. Kama unaweza imba, imba. Mwambie, mwambie. Ni wa thamani kwangu. Mwambie, mwambie, toa sauti. Toa sauti, unaweza ukaimba zaidi hapo. Mwambie. Ni wa thamani kwangu. Mwambie. Imba kwa sauti, simama, simama, imba kwa sauti. Wa thamani kwangu. Ni wa thamani kwangu. Imba kwa sauti. Mwambie. Unaweza mkaimba sana tu kwa sauti moja. Mwambie maneno hayo, mwambie unachokihitaji. Ni wa thamani kwangu. Hebu ongeza sauti tena, mwambie wa thamani Baba. Mpigie Mungu makofi, makofi na vigelegele, vigelegele, vigelegele. Nisikie vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Ukiwa bado umesimama, ukiwa bado umesimama, everybody standing, everybody standing, remain standing. Ukiwa bado umesimama, wewe ambaye umejiandaa na sadaka, unapenda kumtolea Mungu sadaka wakati wa ibada kama hii, na wakaribisha wote mliojiunga na sisi Facebook Live na wale wote ambao mko hapa ndani. Ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka. Lakini wakati unajiandaa kumtolea Mungu sadaka, kumbuka kwamba ni ibada nayo pia. Ni ibada kumtolea Mungu sadaka. Tunamletea Mungu sadaka kwa heshima, kwa sababu tunamheshimu na kumpenda. Unapojiandaa na sadaka yako, napenda pia ujiandae kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametuletea leo. Amekuwa kwenye maombi ya muda mrefu akiomba kwa ajili yako, akiomba kwa ajili ya siku ya leo, akiomba kwa ajili ya neno ambalo Bwana anahitaji kusema na wewe. Huyu ni mtumishi ambaye haji madhabahuni kusema anachotaka kusema yeye, lakini kile ambacho Mungu anataka aseme na sisi. Unapojiandaa na sadaka yako, unapojiandaa na sadaka yako, wale unaotoa kwa Facebook, kwa Cash App, unaweza kumtolea Mungu kwa Cash App, unaifahamu namba, lakini kama huifahamu namba utaiona kwenye screen yako, utaiona kwenye screen namba ya Cash App Namba mpya ya Cash App kumtolea Mungu, na wale tunaomtolea Mungu hapa ndani unahitaji bahasha, inua mkono upewe bahasha kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka yako. Ni siku njema Bwana ametupa kuwepo nyumbani mwake. Mungu anapokupa uzima wa kwenda kazini, halafu wewe unapima umtolee Mungu sadaka usimtolee, unagusa mahali sio penyewe. Anayekupa nguvu ya kwenda kazini ni Mungu, anayekuwezesha kuendesha gari ni Mungu. Tumeshuhudia, mke wangu ameshuhudia ajali mbaya sana jana, inayoweza kutukumbusha ya kwamba ni Mungu peke yake anayekulinda. Na kila unapokuja nyumbani mwake kila siku unamletea sadaka ya shukurani, maana anatenda mambo makubwa. Amelinda watoto wako, wengine amekulindia ndoa yako. Unasikia habari za ndoa zinakwenda, unasikia habari za watu wanafariki. Bwana anapokupa kuishi hata wiki moja, hata siku moja, unahitaji kumshukuru Mungu, na sio kumshukuru Mungu kwa maneno matupu. Jua kumshukuru Mungu kwa mali yako pia. Mungu akubariki unapomtolea Mungu mchana wa leo na jioni ya leo mahali ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa tayari unaweza kutoa sadaka yako kwa mzee wa kanisa anapita hapo ulipo. Mzee wa kanisa anapita hapo ulipo, na wale unamtolea Mungu kwa Cash App, unaweza kutuma sadaka yako mahali hapa tuweze kuiombea, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mkiwa bado mmesimama, usichoke kusimama. Tuko mbele za Bwana, usichoke kusimama. Mkiwa bado mmesimama, nimwombe hata aliyekaa na uwezo wa kusimama. Anybody who is able to stand, please remain standing. Anybody who is able to stand, remain standing. Yeyote ambaye anaweza kusimama, ninataka uwe umesimama katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine kusimama ni heshima. Wangapi mmewahi kuona rais anaingia ndani ya chumba na watu wamekaa? Kusimama ni heshima. Unapoendelea kusimama ni kumheshimu Mungu. Lakini nataka tuwe na dakika moja au mbili za kuomba. Napenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Dada Feza pamoja na Pastor Nnunu na mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa Gladys wapate kusogea mahali hapa. Tamwomba Mama Helen pia apate kusogea mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Narudia tena, naomba msogee mahali hapa kwa jina la Yesu. Mtasimama wengine hapa na wengine mtasimama hapa. Nikome Mama Feza uje kwa Pastor Nnunu, msimame pamoja na Pastor Nnunu. Dada Gladys simame na Mama Helen. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka, lakini nataka unisikilize kidogo. Hiki chombo nakiona hapa, chombo kikubwa. Ni chombo tumekiweka kwa ajili ya kupokea mahitaji yako. Kama una mahitaji, una mambo yanakusumbua, tunataka uyaandike kwenye karatasi, halafu tutakupatia bahasha, utaingiza ndani ya bahasha, utaleta mahali hapa leo, kesho, Jumapili ijayo, wakati wowote ule. Andika umetulia, leta mahitaji yako hayo ndani ya bahasha. Tutaweka jina lako ndani ya bahasha, tutafunika. Wewe na Mungu mtakuwa mnajua yatakaa hapa madhabahuni kwa mwaka mzima. Mwaka mzima. Kila anayekuja hapa ataombea mahitaji. Tunapokuja Jumapili hapa tunaombea mahitaji. Lazima Mungu akutende jambo mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Na ninyi mnaotufuata Facebook, unaruhusiwa kutuma mahitaji yako kutumia text, unaweza ukatumia Messenger, unaweza ukatumia WhatsApp, ukatuma ujumbe wako na jina lako. Tutaandika jina lako, tutaandika mahitaji yako, tutayaingiza kwenye bahasha, tutayaweka madhabahuni kwa Bwana, na mwaka mzima tutakuwa tukiomba mpaka tuone Mungu anakutendea jambo. Mungu anambadilisha mume wako, Mungu anambadilisha mke wako, Mungu anabadilisha watoto wako, hata watoto waliopotea wakaondoka nyumbani, hata mume Ondoka nyumbani, chochote kile, kama ni magonjwa, Bwana akutendee mwaka huu kwa jina la Yesu. Sema haleluya kwa sauti, sema haleluya. Nikusikia tena, sema haleluya. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Tuna mahitaji machache yamekwisha kuingizwa mahali hapa. Nitamwomba Elder Gladys aingize na iko chombo cha sadaka ndani ya chombo hiki. Na nitawaomba ninyi akina mama watumishi wa Mungu, mkishikilia chombo hiki muinue juu, tuziite mbingu katika jina la Yesu Kristo. Na wewe uliyesimama huko, nyosha mkono wako mbele. Nyosha mkono wako mbele, kusikia juu zaidi. Nyosha mkono wako mbele. Nyosha mkono wako mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Baba, pokea sadaka hii Bwana. Pokea sadaka hii kwa jina la Yesu. Na mahitaji ya watu wako yaangalie sasa. Wenye shida, angalia mahitaji yao kwa jina la Yesu. Tunainua mbele yako Mungu mtakatifu, mfalme wa utukufu wote, Mungu usiyeshindwa na jambo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yaangalie mahitaji yanayotumwa wakati huu, mahitaji mbalimbali yanayotumwa. Mwangalie yule mgonjwa, yule anayeumwa korona, katika jina la Yesu, anayeumwa kisukari kwa jina la Yesu, anayeumwa diabetes Bwana, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ugonjwa wa moyo katika jina la Yesu, blood pressure, blood pressure in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Saratani, saratani, cancer, cancer, kansa ya ngozi in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, waguse, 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 waguse kwa jina la Yesu, kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tembea, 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 waguse, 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 pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tenda, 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 tenda kwa jina la Yesu, tenda. Makanda na mama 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 na boho, ila mama na mama makuta, la la mama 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 na boho, ila kama na mandele boho, ila na mama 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 mama, ikotoro ya mama mama. In the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tenda, tenda Bwana, tenda Baba. Haleluya. E Baba, pokea sadaka hii, ukawaangalie watu wako, ukawakumbuke watu wako, na kila aliyekutolea sadaka ukamwangalie. E Baba, ukambariki. Takasa sadaka hii sasa, na wale wote wanaotuma sadaka kwa mtandao ukaipokee, ukaitakase, ukaiponye, ukawaguse, ukawabariki, ukawainue kwa utukufu wako Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya. Kwa sauti kila mmoja sema haleluya. Sema haleluya. Asante Bwana. Amen. Amen. Asanteni sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mnaweza kukaa. Mnaweza kukaa. Tunajiandaa kwenda kulisikia neno mchana wa leo. Mtumishi wa Mungu Dada Feza atakwenda kusema na sisi leo mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anajiandaa kuja hapa, niseme neno moja na nimuombe Pastor Nunu kuja naye. Niseme neno moja, lisikilize neno ambalo mtumishi wa Mungu analileta kwetu kwa kutumwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuondoka au kwenda kukaa mahali unaangalia simu na wakati mahubiri yanaendelea. Utapitwa. Wakati mwingine mtu anakwenda kukaa mahali anaangalia simu ili asichoke. Simu inamfanya asichoke, sio neno la Mungu. Mpinge shetani katika jina la Yesu. Na imesema mpinge shetani katika jina la Yesu Kristo. Karibu mtumishi wa Mungu. Na watu mpigie Mungu makofi wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Na maiki. Pastor utanichukulia maiki kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Oh, hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa kweli unastahili kuabudiwa. Hakuna anayestahili kama na wewe. Biblia inasema ulikuwa, upo na utakuwa milele. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili yako Baba. Tunasema asante kwa kututembelea siku ya leo. Tunasema asante kwa kufungua mbingu kwa ajili yetu siku ya leo. Basi kwa muda mzuri kama na huu Baba, acha nipotee ili wewe upate kuonekana. I'm trying to be very careful not to share your glory, O Lord. Acha utukufu, sifa zikurudie, kwa maana wewe unastahili. Unastahili Bwana. Na waleta watoto wako mikononi mwako siku ya leo. Sema na mioyo yao, sema na roho zao, sema na nafsi zao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru na kuamini. Amen, amen. Amen. Bwana asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii ya NBC, kwa ajili ya mchungaji Apostle Donis Nkone na Pastor Nnunu Nkone ambao wameweza kuniruhusu kuwa mahali hapa siku ya leo. Nimekuwa nikisikia niko honore kwa kujikuta mahali hapa. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Tena napenda niwashukuru wote ambao mko hapa ili kuweza kusikia neno la Bwana. Amena. Unajua kila siku yenye Mungu anakupatia ina maana yake. Usiichukulie tu juu juu, kwa sababu ya jana ilipita, ya leo imekuwa mapya na ya kesho huijui. Amena. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe mwenyewe uko mahali hapa. Kabla sijaanza somo langu, nilitaka niwatolee salamu kutoka mume wangu Marcel na mwanangu Favor. Wamesema ni wasalimu. Pokeeni salamu. Nawasalimia. Pepea mkono nione. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Tuna mambo mengi ya kusema siku ya leo, ingalau muda wangu utakuwa sio mrefu zaidi, ila kabla sijaingilia kichwa cha somo langu, nitaka niwakumbushe kwamba Bwana Yesu anarudi. Na katika kurudi kwa Bwana Yesu, lazima kila Mkristo aishuhudie na wenzio. Kila mahali unapita, lazima uambie watu kwamba Yesu anakuja. Wengine wamesahau, lakini wewe mtoto wa Mungu lazima ukumbuke kila leo ya kwamba Yesu anaweza kaingia wakati wowote. Amena. Kila leo kumbuka Yesu anafanya nini? Anakuja. Unaweza kuwa busy na shughuli nyingi, unaweza kuwa busy na mwili wako, lakini acha nikwambie, mwili unaweza ukakudeceive. Unaweza ukawa deceived na wewe peke yako. Kama vile nilisemaga katika mwaka juzi ya kwamba unaweza ukalisha mwili wako, unavika mwili wako, unapatia mwili wako kila kenye inahitaji, lakini kuna siku itakwambia I'm sorry, I'm no longer yours. Mwili utakataa na utauliza mwili, unauambia kwa nini umenifanya hivyo? Mwimbaji Kongo akaimba akasema, mbona nimekupatia kila kitu kenye uliniomba? Kama ni jewelries nimekupatia, kama ni mavazi mazuri nimekupatia, kila kwenye ulitaka nikubebe nilikubeba. Sikulipenda kupanda ndege nilikupandisha ndege. Sikulitaka kutembeza gari nilikupatia gari. Kila ulichokihitaji mwili wangu, mbona nilikupatia? Inakuwaje? Takwambia I'm sorry, I'm sorry. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Yesu Kristo anakuja. Basi bila kuchelewa tuingie katika somo letu la leo. Nilikuwa namuuliza Mungu, nitawapatia watoto wako nini? Nitaambia watoto wa ANBC nini? Nyinyi ambao mnatufuata live kwenye Facebook, Mungu awabariki pia. Sijawasahau. Amena. Sijawasahau. Mungu awabariki kwa kutufuata siku ya leo. Na Bwana akawa ananiambia niwaulize, ili mission yenu kuwa hapa duniani ni kwa nini? Wazazi ambao wako hapa, nitazungumza na nyinyi. Inayo maana nitaongea na two categories za watu. Nitaongea na kategori mbili za watu. Lakini kabla sijaingia kwenye introduction, nitaomba waweze kunitilia maandiko kwenye screen, kwa maana mi huwa napenda tunasoma neno ili tunaingia katika mahubiri na tunamaliza. Amen, amen. Kwa hiyo kaka, naomba uweze kutia kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 9 na mstari wake wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Tutaingia katika kitabu cha Judges ama Uamuzi, sura yake ya 14 na mstari wake wa 8 na wa 9. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba. Na tazama, nyuki wengi walikuwemo ndani ya mzoga wa simba na asali. Tutasoma tena Waamuzi sura yake ya 16 na mstari wake wa 7. Waamuzi 16 mstari wa 7. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Basi tukimalizia tutasoma hiyo hiyo Waamuzi sura 16 na mstari wake wa 28. Samsoni akamuita Bwana akasema, "E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili." Basi tutasoma Yohana 16 mstari wa 12 na wa 13 na tunamaliza. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Amen. Nilisema nazungumzia kuhusu watu wa aina mbili ama situations za aina mbili. Umu kuna watu ambao ili wazae ama wajifungue, nikisema kuzaa nasema wamama, ilikuwa ni miujiza. Kuna wale ambao walikuwa kabisa matasa, hawezi kuzaa. Unasikia mtu aliolewa anafanya miaka 10, miaka 12, njoo anapata muujiza wa kuzaa mtoto. Kuna wamama wenyewe ili aweze kupata mtoto walihamishia hata kitanda chake cha hospitali nyumbani mwake, wakasema hawezi kutingizika, lazima miguu iwe juu kwa muda wa miaka 9 ndio aweze kukumbatia mtoto. Kuna wamama wenyewe ilibidi waombewe, wafunge na kuomba, wafunge siku 7, waingie siku 21, wengine siku 40, ili wafanye nini? Wapate muujiza wa kuzaa. Wengine waliingia ma treatment za daktari ili wapate kujifungua. Namalizia wamama, naingia sasa watoto ambao walizaliwa. Kuna watoto wanaitwa watoto wa miujiza. Utajuaje uko mtoto wa muujiza? Utajua kufuatana na namna ulikuya duniani. Mtoto mwenyewe alizaliwa baada ya miaka 10, kama vile tunasema miujiza ilibidi ifanyike, maombi mengi. Ni mtoto ambaye sio wa kawaida. Nami nakuja nikuulize, wewe mwenyewe uko hapa, ulishakauliza wazazi wako namna gani ulizaliwaka? Washakukupigia story kidogo, ulizaliwaka namna gani? Humu ndani kuna watoto wenyewe, mtoto wa kwanza na miaka 20 ama 20 years old, na wakumfuata na miaka 2. Unafikiri yule mama hakukuwa anapenda kufuatia yule mtoto? Hapana. Uzazi ulikataa, muujiza ukafanyika, njoo yule mtoto mwingine akaja. Kila mtu anapaswa jua historia alizaliwaka namna gani. Kuna mama anaweza kuambia toka nilibebaka mimba ya huyu mtoto sikukulaka, nilikuwa natapika. Kila nikitia chakula mkinywa natapika. Siwezi kutumika, kazi aliachaka. Juu ya nini? Vita. Katika kuzaliwa yako lazima utajua wewe ni mtu gani. Amen. Mimi ninakuwa na ushuhuda ya mwanangu mmoja niliye naye. Huyu mtoto ilivyofika miaka 6, miezi 6, I'm sorry. Miezi 6 nilikuwa naenda kwa appointment ya docteur. Daktari akaangalia akaniambia mtoto hayupo mtumbu, hakuna heartbeats. Wazazi wanaelewa. Kama mtoto hatingizike ndani ya tumbo, something is wrong, kuna kitu hakiendeke. Akaniambia na vile mtoto hayupo mzima, basi lazima tupiganishe ili wewe uishi. Kwa sababu yule mtoto akikaa kwa muda mrefu ndani ya tumbo na amefariki, kuna hatari mzazi na yeye akufe, si ndio?
Basi wakajaribu namna yote. Nikamuuliza ni shida gani, akaniambia mtoto ametoka kwenye kizazi, njo placenta. Placenta kwa wamama mnaijua, mule njo nyumba ya mtoto, mule njo mko maji, mule njo mko chakula, mule mtumbu. Akitoka anakuwa mkavu, hawezi kuishi. Kwa hiyo mule mtumbu ya mama nao kumbi mtoto anakulaka, ndio maana unaona iko natingizika tingizika na yeye iko na furaha. Kama ukiwa na mimba unapisha sikia mtoto yuko anatingizika mule ndani. Bakanibeba hospitali, wakajaribu kunisaidia, ikashindikana kusaidia mtoto. Daktari akaniambia lazima tufanye operation tumtoshe mtoto. Nikakaa, akaniuliza una neno la kusema? Nikamwambia ndio, nipe dakika 2. Akaniacha ofisini mwake, nikapiga magoti. Sasa sahau hiyo ofisi. Ofisi ilikuwa na cement, haikukuwa na carpet. Nikapiga chini na tumbo langu, nikamwambia Mungu anirehemu aurudishie mtoto uzima. Mungu ana uwezo wa kufufua kenye kimekufa.
Hallelujah.
Na kama nilimwambia ana uwezo wa kumfufua ni kwa sababu nilijua ana uwezo. Mungu wetu hakuna kenye hawezi kufanya. Ni wewe ushindwe kumwamini huyu Mungu, huyu Bwana wa majeshi, lakini hakuna kenye hawezi kufanya.
Hallelujah.
Kwa wale walioniona siku zilizopita, nilimsimamisha mwanangu, mlimuona, ni binti kabambi na anaendelea vizuri sana. Mungu akanionea huruma. Utajua tu kama ni mtoto ni kwa sababu kanalia. Kalikuwa hakana paundi moja. Ukiangalia unafikiri ni kandege kwa sababu kalitoka kabla ya miezi. Sasa mtoto kama yule utakaa tu na muangalia, usimwambie historia ya maisha yake ya namna gani alizaliwaka.
Come on now.
Mwanangu anajua kama sio mtoto wa kawaida. Na wewe ni mtoto wa aina gani? Asubuhi ya leo nataka nikuulize. Mzazi ulio hapa, wewe ndio unajua namna gani ulizalaka watoto wako. Lazima tuwakumbushe watoto kama sio watoto wa kawaida. Hivi nikipatia kila mmoja wetu microphone hapa, ana historia.
Kweli.
Alizaliwaka namna gani?
Yes.
Kuna wengine wakati complication zilikuwa wanakuwa wanawakokota na wanaita sijui kama ventouse kama vitu gani, unashtuka mtoto amezaliwa haiko nomo. Lakini wewe pamoja na kila kenye kilifanyika ili uwe hai, uko mzima siku ya leo. Sasa nikuulize, kazi yako ama mission yako hapa duniani ya nini? Biblia inatuambia juu ya kijana moja ambaye hakuwa wa kawaida, anaitwa Samson. Samson hakukuwa kijana wa kawaida. Kwa nini hakuwa kijana wa kawaida? Kwa sababu mama yake, Biblia inasema alikuwa tasa, alikuwa hawezi kuzaa. Na kuzaliwa ya Samson inakuwa na nusu kidogo kama ya Bwana Yesu. Tofauti ya Maria na mama yake ya Samsoni ni kwa sababu Maria alikuwa hajui wanaume, alikuwa vierge. Lakini wote malaika alikuja na kuwa announce, kuambia kwamba utazaa mtoto mwanaume, si ndio?
Ndio.
Malaika atoke mbinguni akuya kuambia kama utazaa mtoto hivi, lazima ufunzwe kama hiyo mtoto sio mtoto wa kawaida, si utajua?
Ndio.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe hakukuwa wa kawaida. Kama tunasimama leo, kama tunahubiri injili leo, ni kwa sababu ya huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kila mmoja na historia yake, alizaliwa kwa namna gani. Pengine ulikuwa bebe wa munene sana, na walivyokutosha madaktari wakasema huyu hawezi kukomana, ni munene sana, anaweza hata akawa na diabetes, lakini leo uko mzima. Wengine walikuangalia wakasema hakuna kitu. Nakumbuka sana mama aliniangalia hospitali, mama yangu mzazi, Mama yangu alikuwa anawasaidia wamama wengi huko kwetu nyumbani kujifungua. Lakini alivyoangalia kale katoto akalia machozi akasema mtoto wangu anachokea bure. Alijua mwana ule mtoto hawezi kukomala. Lakini Mungu mwenye anajua yale yenye hatujue, mwenye anapanaka pumzi yenye mwanadamu hawezi kupana, ana uwezo juu ya uwezo wote. Leo bado naitwa mama. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kila mzazi anajua alijifungua namna gani. Kila mzazi ana historia ya kila mtoto. Unaweza kuwa na watoto 5, 6, 10, 8, lakini kila mtoto kuna historia yake, na utajua kama huyu mtoto sio wa kawaida. Hiyo ninaongea kuhusu kuzaliwa ama kuingia hapa duniani. Nataka sasa niongee kuhusu parcours ama mapito yenyewe unaweza kuyapitia ili uweze kujua mission yako. Lakini kabla sijaendelea, huyu Samson alivyozaliwa, Biblia inasema alikuwa na upako, alikuwa na anointing. Anointing zina aina nyingi. Mama Nunu ana anointing ya prophecy, she is a prophetess. Papa ana anointing ya kuhubiri, ni mchungaji, ni apostle. Aliitwa kuwa mtume hapa chini ya jua.
Hallelujah.
Mama Gladys ni intercessors, na yeye ana anointing ya kwake. Mama Helene na yeye ana anointing ya kwake. Kuna walimu, dada na yeye ni mwimbaji, na yeye ana anointing ya kwake. Lakini Samson hakuwa na anointing zile zenye mnazijua. Wenyewe wanakuwa wanafanya movie, wanakuwa wanadanganyika, maana wanamfanyia kama ana maso. Hakuwa na maso, alikuwa mwanadamu kama wewe. Lakini alikuwa tu na upako, alikuwa na mission yenye ilibidi aifanye kuhusu wana wa Israeli. Hakuwa ananyanyua vyuma. Biblia inasema upako ukishuka anawamaliza watu. Upako ulivyoshuka alikamata simba akamchana. Alikuwa na upako wa hali ya juu. Jambo moja, hakujua mission ya kwake. Ukashindwa kujua kilichokuleta chini ya jua, una matatizo. Lakini acha nikwambie kwamba muda ni mfupi sana. Don't you be late. Mimi nakoka namwambia Mungu kila leo, unisaidie nisifike mbele ya kiti cha enzi, nikwambie unirudishe, kumbe sijamaliza. Oh, haleluya.
Hallelujah.
Sijamaliza, unirudishe nenda nimalize wenyewe nipashaka maliza. Dada mwenyewe uko hapa, kaka mwenyewe uko hapa, usijiminimize, usijishushe. Kila kazi unayomfanyia Mungu ina count, inawezekana ndio mission Mungu alikuletea hapa chini ya jua. Papa Joe angeshindwa kuwa pale mahali alipo. Hey, ungeshindwa kuwa pale mahali alipo, sijui ungekuwa wapi leo.
Jesus.
Don't try to miss your mission on earth, kwa sababu ukaimiss hakuna mtaifanya kwa ajili yako.
Come on.
Nilimuona mtoto mmoja anaimba hapa madhabahuni, acha niangalie kama namkumbuka. Nikasikia roho yangu inamfurahia sana, anamchezea Mungu. Alikuwa anavala pantalo ya rouge rouge, iko wapi? Anakata nywele. Simama kidogo rafiki yangu. Nilimuona anafurahia Mungu, nilimuona anapiga dance, nilimuona rabashanda rabasaya. Nikasema angalia watu Bwana nao wahitaji. Lazima ujue mission yako hapa chini ya jua. Hizi mabiti zenyewe hazina watu, unafanya nini? Kazi yako tu ni ma Facebook na kupiga madansi na kuhangaika hangaika. Umewaleta wangapi kwa Yesu? Huu ni muda wa kuambia watu injili ya Bwana Yesu kwamba Yesu anakuja ili wasiweze kubaki.
Come on. Yeah. Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo nataka nikutie moyo, wewe mwenyewe unamtumikia Mungu hapa, haujafanya kazi in vain.
Hallelujah. Glory to Jesus. Glory.
Samsoni hakujijua, hakujua yeye ni nani. Alikuwa na tabia za ajabu sana. Unaweza ukawa na anointing na usijue kuitumia. Ukawa na anointing na hauna discipline, unaharibisha muda wako bure. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema Samsoni akaenda akachuna simba, akatosha asali humo, akakunywisha, akanywesha wazazi wake bila kuwaambia kama alitosha msimba.
Alikuwa pia mtu wa kuficha ficha vitu. Alikuwa na tabia za ajabu sana. Mama yake na Samsoni alipokuwa mimba ya Samsoni, alikatazwa kunywa vitu mingi. Hangeweza kunywa kilevya, hangeweza kunywa kula manyama zenye zimechunwa, lakini iliomba yule ambaye anabeba mtoto kwenye tumbo na yeye mtoto mwenyewe yuko ndani ya tumbo, wote waweze kufanya kazi, wawe na anointing moja, ili kazi ya Bwana iweze kutekelezwa.
Hallelujah.
Samsoni hakujijua. Samsoni alicheza sana na Mungu. Ilifika siku moja wakamtumia Delila kuanza kumuuliza Samsoni siri zake. Wakati siri ya Samsoni ilikuwa kwamba wembe isipite kwenye kichwa chake. Samsoni akaanza mchezo. Alafu alikuwa na tabia ya mzaha mzaha. Mtoto wa Mungu, usifanye fanye mizaha na kazi ya Mungu.
Kweli kabisa.
Usiwe mtu wa mamizaha mizaha, mara unasema hili mara unasema lile, kazi yako kubadilika badilika huku na kule. Biblia inasema ukishindwa kuwa moto ama baridi, Bwana atakutapika.
Jesus.
Samson akaanza mzaha na Delila, mara akamwambia, nafikiri tulisoma, oh, mkifunga nywele zangu mnazibeba sijui wapi, njoo nguvu zangu zitatoka. Hiyo haikushika. Akamwambia, mbona umenidanganya? Akamwambia kingine kingine, mara tatu ya mara nne. Delila hakuchoka. Unajua shetani hawezi choka na wewe. Shetani hawezi kulala kama hajakumaliza.
Kweli kabisa.
Mimi kama ningekuwa Delila, ananidanganya tu ya mara kwanza ya mara pili na saa mjinga au nimwache. Lakini shetani anajua wapi aguse.
Jesus.
Shetani anajua wapi aguse, amalize nyota yako yote aiangushe chini. Shetani anajua, ukumbuke kama shetani alikuwa mbinguni, anajua siri zote za mbinguni. Hakuchoka yule mtoto mwanamke. Alikuwa na strategy za hali ya juu. Hakukuwa mchezo. Akamfuata na akamwambia, hey, sheri, mbona nitesa hivi baba? Uliniambia mara kwanza, uliniambia mara pili na mara tatu, sasa itakuwa mimi naomba uniambie siri zako.
Bongo yake.
Na mapenzi mingi sana. Na kama mabinti wanaongea na tenor. Unajua tenor? Sauti ya tenor hawaongei na sauti naomo kama hii tunaongea. Hii yenyewe ina baadhi, hii haiwezi kushika. Lazima akatengeneze kale ka sauti.
Jesus.
Najua mimi nakupendaka. Na wanaume pale wanaanguka. Shetani mtupu anakudanganya.
Jesus.
Basi Samson akafinir ama akamalizia, akamwambia siri. Turudie nyuma kidogo. Mapito yenyewe unaweza kupitia, nayo pia inaweza kukwambia, inaweza kukujulisha wewe ni mtu wa aina gani.
Come on now.
Kuna magumu, matatizo, mateso yenyewe unaweza kupitia ndani, unasema mimi si mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Mwenyewe hajawahi lala njaa, hawezi jua njaa inalumaka namna gani. Kwa hiyo kuna mapito unaweza kupitia ndani na ukajua kwamba mie si mtu wa kawaida. Tulisoma juu ya Paulo. Paulo, Biblia inasema yeye hakukuwa anaua watu kawaida. Watu sawa sheni watu bure, hawezi kutuua. Anapasha kuwa wale wakubwa kabisa katika ufalme wa mbingu. Na sauti ya Mungu ikamkuta siku moja, alikuwa anaenda Damaski, akasikia sauti inamuita, kwa nini unaniuzi? Yesu mwenyewe. Kwenye Yesu mwenyewe anashuka, wewe utasema wako mtu wa kawaida? Wewe hauko mtu wa kawaida. Kwa hiyo kuna nafasi unaweza kupitia, jinsi uliweza kuokoka, jinsi uliweza kujua Yesu. Pengine ulijuaka Yesu juu uligonjwaka, Bwana akakuponya. Pengine uliomba Mungu akakupatia mume, ukasema hapa lazima niokoke. Kila mtu anajua kwenye anaweza kuwa alipitiaka. Katika mapito yako pia unaweza jua kama wewe si mtu wa kawaida. Na sasa swali tena, mission yako chini ya jua ni gani?
Mission yako chini ya jua ni gani? Samsoni alikaa ndani ya vitu ambavyo alimkataza. Samsoni hakutumika na anointing yenyewe ilikuwa ndani yake. Alitoka akawa kinyume na mission yenye aliletewa chini ya jua. Mission yake ilikuwa ni kuwasove watoto ya Israeli, kwa sababu Wafilisti walikuwa wamewatesa na kuwanyanyasa. Basi kafika siku yenye Israeli iliteseka sana, na Samsoni alipozaliwa Mungu akajua kwamba huyu ndiye msaada. Mungu anaweza kukuona msaada, Mungu anaweza kukuona chombo na we mwenyewe haujione chombo. Mungu anaweza kukufanya chombo, wewe peke unajiminimize, unaona kama hauko kitu.
Kweli kabisa.
Mungu anagusa kwenye anataka. Unaweza kujiangalia unasema me I can't do that. Mimi siwezi kufanya ile. Mungu anakungojea uifanye. Lakini acha nikudeceive, acha nikudécourage. Unaweza ukafa na kufanyika wenyewe Mungu alikuletea hapa chini ya jua. Fanya angalisho sana. Samsoni akawa mtu hajue kuweka siri. Kuna watu hawajui kuweka siri hapa chini ya jua. Wao unasema sema tu kila kitu. Hata Yesu yeye pekee hakusemaka vyote. Nani mwanajua siku yenyewe Yesu atakuja? Tarehe na mwezi na mwaka. Biblia inasema aliambia kama mitume wake kwamba nina mambo ya kuambia lakini hamtayaweza. Roho Mtakatifu atakapokuja atawaelewesha wenyewe. Yesu hakusemaka vyote. Samsoni alijiruhusu kusema yote. Alijiruhusu kusema asante mama. Alijiruhusu kusema, kutoa siri ya nguvu zake, siri ya anointing yake. Mama Nunu, usisemake siri za upako wako. Watu wanaweza taka wakufanane, lakini kila mtu anakuwa na gisi Mungu anakuwa na anointing. Anointing yako haiwezi kuwa yangu. Anointing ya Mama Gladys haiwezi kuwa ya Mama Elene. Kila mtu iko na gisi Mungu anaweza kumuanoint. Samson hakujua kulinda anointing ya kwake. Alitumia ujinga na upumbavu mpaka alitobolewa macho. Kumwisho watu wanakuwa wanafundisha haya mafundisho tofauti. Ukiangalia aliziona tu faida zake, kwa sababu hata kudakika ya mwisho alisema, Bwana univanje, kunivanje maana yake unipiganie juu ya macho yangu, hapana juu ya wana wa Israeli, hapana juu ya Israeli, juu ya macho yake.
My God, my God.
Alikuwa pia selfish, alikuwa egoist.
Ay, ay, ay. Mungu wangu.
Mungu afufue juu ya macho yake, haikuwa hata juu ya kazi ile aliitiwa, lakini juu ya macho yake. Hey! Juu ya macho yake ndio Mungu ampiganie. Lakini Mungu wa huruma aliifanya, ila Samson alikuwa anointed for nothing. Alikuwa upako aliyoipata ilikuwa ya bure, haikufanya kazi yenyewe Mungu alimuitia. Na wewe anointing yenyewe umepewa, umeitumia wapi? Acha nikuulize.
Jesus.
Kila mtu ana anointing ya Mungu alikupatia, kila mtu. Umetumia hiyo anointing yako wapi? Unaitumia wapi? Upako ambao Bwana alikupatia unaitumia wapi? Unaweza kuwa na upako na usikuwe na tabia.
Ndio.
Tabia yako ama karakta ya kwako, anointing yako inaweza kukubeba nafasi nyingi, inaweza kukupatia haya madhabahu, lakini unaweza kuyapata na hautakuitaka tena.
Ndio.
Papa, ushaona wahubiri wenyewe unaalika hapa, uko naomba amalize aende, na kama inawezekana namba yake uivute, kwa sababu ana upako lakini hana tabia.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Jesus.
Hana tabia. Upako inaweza kufungulia milango muda mfupi sana na inaifunga juu ya kukosa tabia.
Ndio. Jesus. My God.
Upako inatoka kwa Mungu, na Mungu hajuti ni nani ampatia upako.
Mungu anapatia upako anybody, anapatia yule anayemtaka. Tabia yako ni gani?